Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Usiku wa leo kuna mambo mengi tutarajie kuweza kuyaona, kwa sababu leo hii ndio usiku wa birthday party ya bibie Zari the Boss Lady, na moja ya vitu ambavyo kiukweli vinatarajiwa kuweza kutokea ni kumuona mtu mzima Platnumz ndani ya ukumbi au ndani ya party hiyo. Kiukweli ni jambo ambalo linaweza likawa ni jambo la furaha, lakini pia vilevile mashabiki wao wakaenjoy sana uwepo wao, kwa sababu kuna baadhi ya events ambazo waliwahi kufanya pamoja, kiukweli zilivunja sana, na pia vilevile watu hawa wamekuwa ni watu wa muhimu sana kutokana na zile harakati zao zote ambazo wanazifanya kuonekana ni harakati ambazo zinaleta maendeleo. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia. Lakini pia vile vile si hivyo tu, utakuwa ni mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya Matukio Online TV. Bwana, jambo hilo ni kwamba birthday ya Zari ilikuwa ni jana, ambayo ni siku ya mfanano wa kuzaliwa wa bibie Zari na mrimbwende huyo kutoka huko nchini Uganda, lakini mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini. Alijizorea umaarufu mwingi zaidi pale ambapo alikuwa na mahusiano na mtu mzima Platnumz ambaye ni nguri wa Bongo Flava kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania na duniani kote. Leo hii unapomzungumzia Diamond Platnumz, kiukweli unakuwa umemgusa msanii ambaye jina lake limefika kila mahali. Leo hii mpaka ukienda Marekani watu wote wanajua mziki wa Bongo Flava ni nani amepeperusha bendera yake kuweza kufika huko. Kwa hivyo naweza nikasema ilitosha kuona Zari na kuweza kujizolea umaarufu mkubwa zaidi. Lakini ukiachana na hayo yote, kuna baadhi ya surprise ambazo kiukweli Platnumz atazifanya leo hii, ikiwa ni moja ya party ambazo anakwenda kuzifanya usiku wa leo hii kwa huko nchini Afrika ya Kusini ambako yuko mrimbwende wake bibie Zari the Boss Lady. Kwa nini Platnumz anakuwa maarufu sana? Lakini pia vile vile umaarufu wake unakwenda mpaka kwa watoto wake. Leo hii tunaona Tiffah ni moja wa watoto ambao wana fan base kubwa zaidi katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, lakini pia vile vile ukija kwa upande wa Nillan hayupo nyuma, na yeye yupo sambamba bega kwa bega na dada yake, wakiwa wanaendelea kuenjoy umaarufu wa baba na wao wanaupata. Kwa hivyo hilo naweza nikasema ni jambo zuri na ni jambo kubwa zaidi. Kwa upande mwingine mimi naweza nikasema Diamond Platnumz ameendelea kukonga nyoyo za mashabiki wake, lakini pia vile vile wale watu wote ambao wanamzungumzia vibaya wakati mwingine anaendelea kuwa prove wrong kwa kile ambacho anakifanya. Platnumz ni msanii ambaye kiukweli anajua kucheza na tension ya mashabiki wake, kuangalia wanafikiri nini na wakati mwingine kuwapa kile ambacho wanastahili. Leo hii kumekuwa na uvumi mkubwa ambao unasema kwamba Platnumz labda ana mahusiano na Zuchu. Zuchu ni msanii ambaye amesainiwa ndani ya WCB, na hivyo basi inakuwa ni jambo zuri zaidi pale yeye ambapo nyinyi mnapiga lomolomo kuhusiana na jambo hilo, yeye anamwambia Zuchu tuachie kazi. Kwa hivyo linakuwa ni jambo ambalo kila mmoja anabaki anajiuliza. Kwa mfano mzuri, ile ngoma ya Cheche ni bonge moja la track ambayo Platnumz aliweza kushirikishwa na bibie Zuchu, lakini kwa sasa naweza nikasema watu wote wanajiuliza, je, ni kweli Platnumz ana mahusiano na Zuchu? Mbona aliweza kuachia ngoma na Tanasha Donna Oketch ili hali kipindi kile alikuwa na mahusiano naye? Na ukija kuangalia maudhui na vile vyote ambavyo vimeimbwa ndani ya Cheche, inaonekana kabisa kwamba wana mahusiano. Lakini pia vile vile kuna ngoma ile ambayo inafahamika kwa jina la Lita Wachoma. Kiukweli mimi nasema Platnumz ameendelea kutumia akili nyingi, lakini kuna ile taarifa kubwa na taarifa nzuri kwa mashabiki wa bibie Zari the Boss Lady, lakini pia vile vile kwa mtu mzima Platnumz, kutokana na lile jambo ambalo lilisema kwamba Platnumz anakwenda kulipa mahari, na wengi walijiuliza, je, Simba anakwenda kumuoa nani? Lakini mwisho wa siku majibu yalipatikana kwamba Simba anakwenda kumuoa Zari Hassan Zari the Boss Lady, bosi wa maboss lady, kutokana na kauli ya Uncle Shamte ambaye jana alifunguka na kusema kwamba wapo tayari kwenda kulipa mahali ya ng'ombe 300 na vipande 100 vya goldi. Hiyo ni bonge moja la thamani ambayo anaendelea kupewa mrembo huyo kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini, mfanya biashara, mwanamitindo, vitu vyote Zari amekwisha vigusa katika nyanja zake ili kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza kuongeza kipato chake na maisha yazidi kuendelea. Mimi naendelea kumpa heshima ile ile ambayo anastahili. Wengi walizungumza mambo mengi, lakini mwisho wa siku Wanaishia kuona Simba yeye anapepea kama vile ambavyo nyimbo ile ya mtu mzima Baba Levo anasema kwamba Kibopa anapepea. Simba si mtu wa mchezo mchezo, lakini usiku wa leo ndio inakwenda kufanyika bonge moja la pati, na hiyo pati mimi naweza nikasema kiupande mwingine itakuwa ni pati ambayo wengi watatarajia kumuona Platnumz, au kama wasipomuona Simba basi moja kwa moja mkono wake kwa namna moja ama nyingine utakuwa umehusika, aidha kwa kutuma zawadi au kwa kufanya kitu chochote kile ambacho mashabiki wanatamani kuweza kukiona. Mimi nasema kuweni wapole, hapa hapa Matukio Online TV mtajua ni nini Platnumz amekifanya kwa mrembo wake huyo. Tunakumbuka hivi karibuni ilikuwa ni birthday ya binti yake Tiffah, na Platnumz pia vile vile alishindwa kuhudhuria kutokana na kushindwa kupata usafiri, ambapo kwa wenzetu nchini Afrika ya Kusini bado mambo yao hayajakaa poa, na hivyo basi aliweza kufanya kile ambacho anakiweza kwa kuweza kutoa baadhi ya zawadi nyingi na nzuri kwa binti yake huyo na kuweza kumtakia miaka mingi, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo amefanya kwa mrembo wake huyo Bibi Zari the Boss Lady, wengi wakiwa wanakataa kwa sababu hawataki kukubaliana na ukweli kwamba Simba amekwisha rudiana na Zari, lakini ukweli unabaki pale pale. Siku zote ukweli hauwezi kupindishwa hata siku moja. Kama kweli jambo hilo litakuwa limefanikiwa, basi amini kabisa kwamba Platnumz atakuwa amefanya bonge moja la ishu kubwa. Lakini tunakumbuka kwamba Simba aliweza kumnunulia gari siku za hivi karibuni mrembo huyo Bibi Zari akiwa huko nchini Afrika ya Kusini, na zawadi hiyo iliweza kumfikia moja kwa moja, na wengi wakasema kwamba Simba anajikomba nini au Simba anataka nini kwa mrembo huyo. Kiukweli naweza nikasema kila kitu anakijua yeye Simba mwenyewe kwamba nini anakitaka kwa wakati gani na amekusudia nini. Sisi yetu macho tusubiri tuone, je, kweli Simba atakuwa ameshindwa kuweza kufanya surprise kubwa? Na kama vile ambavyo tunajua Simba si mtu wa kubeza. Simba ni mtu ambaye akiamua kufanya kitu basi anakifanya moja kwa moja na hasubilii kuweza kuona au kusubiri nini kitokee au nini kifanyike. Ili hali tu kweli unajulikana kwamba Simba anampenda sana Bibi Zari the Boss Lady, na wengi wanalitambua hilo jambo kwa sababu wanajua Simba hawezi kufurukuta. Wengi wanabisha na lakini Juma Lokole aliweza kuthibitisha hilo kwa kusema Simba amekwisha lipa mahali na hivi karibuni angeweza kwenda kwa ajili ya kukamilisha masuala mazima ya ndoa, kwa sababu wengi tunatambua Simba sasa akienda kuoa saizi lazima aweze kukamilisha kila kitu ili aweze kuwa amevuta jiko kabisa. Lakini pia vile vile mlezi wa WCB hapa namzungumzia Paul Makonda alisema kwamba atahakikisha mwaka huu hauishi, lazima Platnumz awe ameoa. Nini kitatokea katika pati ya leo hii ya usiku ambao Zari anakwenda kuifanya na pia vile vile ya kutimiza miaka 40? Yetu macho na tukae ndani ya Matukio Online TV, lakini bila kusahau kumsanua kila yote yule ambaye anapenda kuweza kuzipata taarifa zote kwa wakati. Na moja kwa moja tutakuletea taarifa hizo. Cha kufanya ni kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.